Haja yoyote ya moyo, uweke mikono pamoja.
Any desire of the heart, put your hands together.
Madamu umekubali, umejaliwa toba moyoni na kunyenyekea, ulaumu mtu kama yule pale msalabani.
Provided you've accepted, you've been enabled repentance in your heart, and you've humbled yourself, you don't blame anyone. One was hung on cross.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, si wenye haki.
Jesus came to save the sinners, not the righteous.
Na leo mkubali mwenye dhambi, shida yako hulaumu mtu, usemi ni mchawi wala mama vyaa.
If you accepted, you are a sinner. You don't blame anyone. You don't say it's caused by a witchcraft or your mother-in-law.
Shida yako ile pale msalabani uko Yesu yuko anataka akutoe hapo msalabani.
That's a problem of yours. Believe there's the cross. Jesus is there and he wants to take you out of the cross.
Ile shida yako
Your problem
ambayo ulikuwa wangojea Yesu
that you've been waiting Jesus on
aje kwako,
to come to you,
na kizuizi umekifahamu na umekubali moyoni, huna neno na mtu, umekubali ni dhambi zangu, mimi ni muovu, Yesu atakuokoa.
and you've known the hindrance, and you've accepted. In your heart, you've nothing against anyone. You've accepted it's your sins. I am a sinner. The Lord will save you.
Ni uzazi, ni kila aina ya dhiki.
Be it childbearing, whatever kind of tribulation it is.
Ulisikia yule mama jana aliambiwa na kansa ya kizazi na akaamini, na matumbo yameoza, wakaamini.
You heard that mother yesterday was told that she had cervical cancer and she believed, and rotten intestines, and they believed.
Hata wewe sema, wale walikubali wakanyenyekea, hata wewe Yesu atakupa uzima.
You too say, they accepted and humbled themselves. So Jesus will give you wholeness.
Baba Mungu wa mwanzilishi, popote pale ulipo duniani unayetusikiliza, weka mikono yako pamoja kwa haja yoyote ya moyo wako, uliye hapa, uliye nje.
Wherever you may be in the whole world, put your hands together on any need of your heart. You who is here and outside.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliyesema hutakuwa na hasira milele, utarudia watu wako. Angalia, wamekubali jioni ya leo kwamba tabu zao ni dhambi zao, na wewe ulizaliwa uokoe watu wako na dhambi zao. Tembelea kila mmoja jioni ya leo popote alipo katika kambi hii duniani kote, ambaye ameamini pamoja nasi. Shida aliyo nayo ni mwilini mwake, ni maishani mwake, ni katika ndoa, ni uzazi. Bwana, tembelea watu wako Bwana. Ni wewe uliyewaleta, unajua haja za mioyo yao, mimi sijui. Kila haja ya moyo Bwana, timizia watu wako. Yule kijana aliyekubali, ameasi wazazi, amechafua mwili, umesamehe watu wako jinsi wamekuja kwako. Watimizie Bwana watu wako, Mungu wa mwanzilishi, haja za mioyo yao, furaha yao iwe timilifu Baba. Watoke hapa wakiwa wazima na amani, na haja za moyo uwape kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako. Wewe mwenyewe unajua ni haja gani na Mungu wako. So long as umekubali mashaka haya, tabu hizi ni dhambi zangu. Hulaumu mume tena, wala mama vyao, wala wifi, wala nani. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Pepo ambao umefanya ndugu hao kwa watumwa, kuwanyima amani Yesu aliyowaletea, kuwanyima uzima Yesu aliyowasumbukia, utii na utoke katika viungo vyao, katika matumbo yao, katika mishipa yao, kichwa mpaka miguu, kila udhaifu na magonjwa ya kila aina, haijalishi wataalamu wamesema ni jina gani, ni kansa, ni ukimwi, whatever the name, hizo ni kazi za shetani. Nawe Yesu ulidhihirishwa na ulizivunja kazi za shetani. Utii na utoke kwa jina la Yesu. Miili hii ni mali ya Bwana, si mali yako shetani. Mungu Baba, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hakuna gumu usiloliweza kwa aaminie. Kwa imani yako pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa imani yako pokea uzazi kwa jina la Yesu. Mungu Baba alisema ataweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto tena mwenye furaha. Madamu umekubali, ulitenda uasi hata kuavya mimba, kuasi wazazi. Shetani wa utasa na kila maradhi ndani ya mili hii, kwa jina la Yesu, tii na utoke. Ndugu hawa wawe wazima kwa jina la Yesu. Kila udhaifu na ugonjwa utii na utoke kuingia uzima ndani ya mifupa, viungo, kichwa, viungo vya siri, Kila maradhi kwa jina la Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kutimiza. Ulisema tukiomba lolote kwa jina lako wewe utalifanya. Asante kufanya na kutenda. Tumwambie Bwana asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Shukuru Mungu kwa ile shida. Mwambie asante Bwana kwa uzima. Mwambie asante kwa kazi. Kila haja ya moyo, ile haja ya moyo ambayo umeilenga moyoni, sema asante Bwana kunipa. Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, kutimizia watu wako haja za mioyo yao, kuwaponya haja za mioyo yao na kuwapa haja za mioyo yao, kuwaponya haja za mioyo yao na kuwapa haja za mioyo yao, uzima viungoni mwao, uzima mwilini mwao, amani kazini mwao, haja za kazi umewatimizia, mitaji na kazi, waone baraka maishani mwao, waone baraka mashambani mwao, kwa kampuni zao. Semehe kila uchungu na manunguniko. Bwana ni asante na kushukuru, kubariki watu wako, kuponya watu wako, kufungua watu wako, ili wakutukuze wewe Mungu wa. Asante Baba, nakushukuru. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ulisema tukiomba lolote kwa jina lako Bwana utalifanya. Mungu Baba atukuzwe katika wewe. Nakushukuru kutimiza. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mimi naamini.
I believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
ondoka ukisema asante Bwana Yesu kwa kunipa haja ya moyo wangu, kwa kuniponya haja ya moyo wangu, kwa kunisafisha kwa haja ya moyo wangu, kwa kunisamehe na kuniponya, kwa kunisamehe na kuniponya.
Live saying thank you, Lord, for giving me my heart desire, for granting me my heart desire, for granting me my heart desire, for forgiving me my sins, for forgiving me my sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi vitakuwa vyako, vitakuwa vyako, vitakuwa vyako, vitakuwa vyako, vitakuwa vyako.
That is it. They shall be yours. They shall be yours. They shall be yours. They shall be yours. They shall be yours.
Kinasema mkishaomba amini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
You say that I have received, and you will possess.
Ni asubuhi, ni leo usiku, ni kesho, ni barabarani unarudi kwenu, ni wapi na wapi, vitakuwa vyako, vitakuwa vyako.
Be it in the morning, on the road going back home, you shall possess. They shall be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Yawe, Yawe, ingala baadaye, lakini Yawe, Yawe, ile furaha tu, asante nimepata, asante nimepata.
Later on, I mean the joy. Thank you, Lord. Amen.
Yawe, Yawe, haleluya.
Hallelujah.